Wa Kilwa mnafahamu, na huku ndio wasomi walipotoka. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, man la yashkuru nasi la yashkuru Allah. Huwezi kama wewe kuwashukuru wanadamu wenzio huwezi, basi pia huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo sisi watu wa Kilwa na Kusini yote kwa ujumla, leo ni siku yetu na lazima tuoneshe shangwe ya hali ya juu. Punga mikono juu, nyosha mikono juu. Mama Samia hoye! Kilwa hoye! Lindi hoye! Nani kama mama? Mheshimiwa Rais, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Na mbili, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba nichukue fursa hii hapa kutuwekea jiwe la msingi la mradi huu wa kihistoria, lakini pia kukabidhi boti kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo na wakulima wa mwani. Mheshimiwa Rais, shukrani hii inaenda sambamba na kukushukuru kwa fedha ulizotupatia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutoka bilioni 176 za mwaka 22/23 mpaka bilioni 295, ongezeko la zaidi ya bilioni 100. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie tena shukrani yangu kwa mara ya kwanza katika historia yetu. Mimi nimeshuhudia kawaida katika nchi yetu hupata mikutano ya kielelezo ya sekta nyingine kama utalii, nishati, madini na kadhalika. Kwa mapenzi yako makubwa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi wa nchi hii, uliileta dunia ndani ya wiki mbili zilizopita kuja kujadili masala makubwa yanayohusu uwekezaji katika sekta ya mifugo, uvuvi na kilimo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na mwenzangu wa kilimo, tunakushukuru sana kwa kuwaheshimisha wakulima, wafugaji na wavuvi wa taifa hili. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, leo umeandika historia kubwa, na historia uliyoandika Mheshimiwa Rais umeiandika kwa wino wa dhahabu. Na hapa naomba niseme kidogo. Mheshimiwa Rais, wako watu hapa karibuni walisema maneno mengi sana pale tulipokubaliana juu ya kufanya uwekezaji mkubwa wa kuiinua bandari yetu ya Dar es Salaam. Wapo waliobeza na wapo waliosema kwamba kutokana na uwekezaji unaokwenda kufanywa Dar es Salaam hatutaruhusiwa kuendeleza bandari yetu nyingine yoyote. Mheshimiwa Rais, leo unawaonesha kwa vitendo wasemaji wa hovyo hovyo, vizabizabina, watu wasioeleweka. Hatuna kujua kwamba hawa ni popo au ni wanadamu. Ukifanya je hawa tangu Tanzania iumbwe na Mwenyezi Mungu, leo umeanzisha jambo hili hapa. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuweka jiwe la msingi la bandari hii, bandari hii kazi yake ni kubwa sana, na hii bandari inakwenda kuinua uchumi wa taifa letu. Tumeazimia uchumi wa taifa hili uinuliwe kutoka asilimia 1.8 mchango wa sekta ya uvuvi ufike asilimia 10 katika miaka hii ya kutoka hapa tulipo mpaka 2036. Mheshimiwa Rais, hiyo itapatikana kwa kuwavuta wawekezaji wenye meli kubwa duniani waweze kuja kufunga gati katika bandari ya Kilwa Masoko. Itainua uchumi wa Kilwa, itainua uchumi wa kanda yote hii ya pwani ya kusini. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Mheshimiwa Rais, Ujenzi wa bandari ya Kilwa wenye gharama ya jumla ya shilingi bilioni 280 takriban, ambazo zinajumuisha bilioni 266 zitakazokwenda kwa mkandarasi na bilioni 13 zitakazolipwa kwa mshauri elekezi, ni jambo linaloonesha dhamira na nia yako ya dhati kabisa ya kuinua sekta ya uvuvi, kama ni sekta iwe ni kielelezo, kwa kuwa tuna maji mengi sana ambayo yanapaswa kuchangia vyema kabisa katika pato la taifa letu. Mheshimiwa Rais, bandari hii ya uvuvi itakuwa na vitu vifuatavyo ambavyo ningetamani sana Watanzania wajue leo kazi kubwa unaoifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja, hii bandari itakuwa na karakana ya meli, karakana ambayo labda tungelikwenda Mombasa, labda tungelikwenda Seychelles na kwingineko. Itatengenezwa meli hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania katika bandari hii ya Kilwa Masoko. Mheshimiwa Rais, katika jumla ya mambo yatakayokuwepo katika bandari hii kutakuwa na sehemu ya kupaki meli kubwa kwa wakati mmoja, meli 10 zenye urefu wa mita 30 30. Meli kutoka kokote pale duniani zitakuja kuweka nanga hapa. Liko jambo ambalo tumelikosa kwa muda mrefu Mheshimiwa Rais. Ziko meli zinachukua leseni kwetu, lakini zikishachukua leseni kuna process inaitwa desalting. Wanataka kuziongezea chumvi tena zile samaki ili baadaye waende wakazichakate. Mheshimiwa Rais, tumeikosa fursa hiyo kwa miaka mingi, wamekuwa wakienda nchi jirani ya Seychelles, lakini ujenzi wa bandari hii hawatakwenda huko tena, watakuja hapa watafanya desalting, na kwa hivyo hapa biashara itaendelea. Wapo watakaouza maji, wapo watakaouza vyakula na wapo watakaouza bidhaa zingine mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokwisha kueleza hapa pia bandari hii itakuwa na sehemu ya kutengeneza nyavu kwa mikono na kuunganisha. Kwa hiyo kutakuwa na karakana hapa ya nyavu pia. Mheshimiwa Rais, bandari hii pia itakuwa na uwezo wa kuchukua mashua, itakuwa na uwezo wa kuchukua madau yetu, itakuwa na uwezo wa kuchukua boti ndogo ndogo ulizozigawa leo mathalan. Mheshimiwa Rais, mpaka mitumbwi isiyopungua 200 itakuwa na nafasi ya kupaki katika bandari hii. Niwaondoe hofu ndugu zangu wa Kilwa. Nafahamu wamesema kama vile Jimbiza. Nimesikia hapa Mheshimiwa mbunge akikuletea hoja Mheshimiwa Rais. Kutoka hapa tulipokwenda Jimbiza ni takriban haifiki kilomita 1. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa bandari hii unakwenda kujibu maswali yanayohusu ni wapi watu watakwenda kupaki mashua zao. Unakwenda kujibu ni wapi watu watakwenda kupaki madau yao. Mheshimiwa Rais, haya ni maendeleo makubwa ambayo sisi tunakushukuru kwa namna ambavyo umeonesha nia ya dhati ya kuwainua wavuvi wa taifa hili. Mheshimiwa Rais, bandari hii itaajiri vijana wasiopungua 30,000 wataajiriwa hapa. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa vijana hao watatoka Kilwa, watatoka Lindi na maeneo mengine yote ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, bandari hii pia itakuwa na eneo la kuhifadhia samaki. Yatakuwepo maeneo mawili. Moja ni la samaki walioganda, kwa maana frozen, tani 90 kwa wakati mmoja, lakini litakuwa na uwezo wa kuhifadhi samaki ambao ni chilled takriban tani 1300 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais, bandari hii pia itakuwa na soko la samaki ambalo litatumika na wavuvi wa hapa Kilwa na wavuvi wengine wote wanaopatikana katika ukanda huu wa kusini na wa taifa letu kwa ujumla wake. Lakini pia Mheshimiwa Rais, eneo hili la bandari yetu ya uvuvi ya Kilwa litakuwa na eneo la kuchakatia samaki. Mheshimiwa Rais, haya yote yatakuwa ni miongoni mwa mambo Tunayoyatarajia yatakuwepo katika bandari hii. Tumekubaliana na mwenzangu Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi na TPA. Sisi tutakapomaliza kujenga, TPA itaendesha bandari hii. Na tena Mheshimiwa Rais, tunataka bandari hii iendeshwe katika mifumo ya KPPP, kwa maana wawekezaji waje. Tunafungua uwanja wa kuwekeza viwanda vya samaki, tunafungua uwanja wa kuwekeza miundombinu mbalimbali ya value chain ya uongezaji wa thamani wa samaki wetu. Makusudio yetu ni kutoka tani ambazo wastani hivi leo tunasafirisha kwenda nje tani 50,000 zenye thamani ya takriban dola milioni 100 mpaka dola milioni 500. Ndiyo kusudio letu. Tunataka tupate pesa ya kigeni kutoka katika mazao ya uvuvi. Tumepokea maelekezo yako, tumepokea maono yako, na sisi vijana wako katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga kikamilifu kuhakikisha ya kwamba ndoto, dhamira na maono yako hatuyaangushi, bali tunasonga mbele. Ndugu zangu wa Kilwa, ndugu zangu wa Kusini, hii ni neema, na hii ni neema kubwa sana. Ipokeni kwa kishindo kikubwa. Mheshimiwa Rais, pamoja na ujenzi wa bandari hii ya Kilwa, miongoni mwa mambo ambayo umeyafanya leo hapa, umegawa jumla ya boti 160, lakini kwa wawakilishi boti 34 za mikoa ya Pwani, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, hapa umeonesha nia na dhamira ya makusudi ya kuiondoa jamii ya wavuvi, jamii ambayo iko chini sana. Mheshimiwa Rais, wastani tafiti zinaonesha mvuvi mmoja ana wastani wa kupata kilo 1 kwa siku moja, na wale wanaopata sana ni kilo 100. Mheshimiwa Rais, hii ni kwa sababu ya kwamba maji yetu ya ndani yameishiwa, na kwa hivyo sasa samaki wengi walioko wako maji ya nje, na kwa msingi huo, kwa kuwapatia boti hizi unakwenda kuwainua Watanzania hawa wa Kilwa, Watanzania hawa wa Lindi, Watanzania hawa wa Kusini na Pwani yote. Lakini pia boti hizi tumezitoa kwa ziwa Victoria, tumezitoa kwa ziwa Tanganyika na tumezitoa kwa ziwa Nyasa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na tumeleta maombi tena, na tunayo habari njema ya kwamba umetuongeza tena boti zingine 160 kwa mwaka huu ambazo tunakwenda kuzigawa tena kwa Watanzania watakaoomba. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa naomba nichukue fursa hii tena kukuambia tu kwamba katika hizi boti ambazo leo tunazigawa hapa, tunao wakina mama waliopata boti za mwani. Mkoa huu wa Lindi ni mkoa wa kielelezo katika uvuvi, katika ukulima wa mwani. Mheshimiwa Rais, jumla ya boti ambazo zitakwenda kule, lengo lake mpaka sasa tunazalisha mwani takriban tani 4,000. Malengo yetu ni kufika tani 10,000. Moja ya jambo lililokuwa likiwasumbua sana wakina mama wakulima wa mwani ni namna ya kufika maji ya ndani. Mheshimiwa Rais, umejibu kilio kile kwa kuwapa boti ambazo ni za mkopo, tena mkopo nafuu, hauna riba, na wenyewe wamekushukuru hapa. Mheshimiwa Rais, tunaomba tukuhakikishie malengo na dira yetu, maelekezo yako tutaendelea kuyasimamia ili kuhakikisha ya kwamba uvuvi wa taifa hili unaendelea kuchangia katika pato la taifa letu ipasavyo. Mwisho kabisa, naomba nichukue fursa hii. Wako hapa wabunge wa kamati yetu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Viwanda. Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie tu kwamba wamekuwa washirika wazuri sana kwenye jambo hili wakiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Mariam Ditopile. Wamekuwa washirika wazuri sana katika kutushauri, wamekuwa washirika wazuri sana katika kutuelekeza na kutuongoza kwenye mambo haya makubwa na mazuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, ninayo sasa heshima kubwa na kwa taadhima ninakuomba nikukaribishe. Hadhara hii ni yako.